Hizi mechi chache za tunasema za pre-season, lakini katika hizi michezo michache ya ngao ya jamii unaona amecheza na timu ambazo ndio washindani wake katika mbio za ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, kwa maana Simba amemfunga goli 1, Azam amemfunga 4-1 ndani kama kapaweza, na kwa misimu hii manake amechukua yeye ubingwa mara tatu mfululizo, na sasa hivi nyota njema inaonekana asubuhi. Kwa timu hii Young Africans tunaweza kusema anaweza kafika nusu fainali ya ligi ya mabingwa au fainali na hatimaye kuchukua ubingwa kwa namna ambavyo naitazama Yanga ikicheza.
Unajua mimi kiukweli mimi ni Azam unajua. Naona kama ile jana ile finali. Mimi kwenye mpira kiani pale Kisirisiri mimi ndio kama vile Azam inaniumiza Azam. Sasa kama Azam ndo nilitegemea mwaka jana imeipa challenge Yanga. Je, mwaka jana Azam ametoa sana changamoto kwa Yanga. Hata mechi Yanga walizoshinda na Azam labda zingine draw hivi. Yaani unaona kabisa mpira Azam kwa kupitia ule Kipre Cheche. Kipre Junior
Kipre Junior.
Na kuchanganya na huyo sasa huyo Shira Sila huyo. Nado anaingia naye kuna sopu. Nikasema Azam hapa wakitafuta striker tu. Mwakani wataweza kushindana na nani Yanga? Na wakitafuta labda beki, nikaona Azam wamesajili beki, nikaona yes. Unajua Azam wamesajili mabeki wazuri tu. Nikaona safi sana. Nilivyosikia Azam wamemleta yule mshambuliaji, nikaona sasa Azam mwaka huu yani wameziba yale mapengo yanayo nani. Umeelewa? Sasa hamna mstuko nilipata afya yangu kama nilivyosikia yule nani Azam wanamwacha yule Kipre Junior kuondoka. Mchezaji namba 1 kwenye timu, mimi ndio mchezaji wangu namba 1. Unamleta Faisali unamwacha Kipre Junior. Kipre Junior ni sawa sana ma professional usajili watatu.
Kipre Junior mmoja?
Wale watatu sasa waliowasajili wale. Mishahara yao ukiunganisha kama labda wanachukua mshahara dola 10,000 10,000. Si wanachukua dola 30,000. Ilitakiwa yani ile wale wachezaji watatu waachwe, ile dola 30,000 au dola 40,000 zote apewe Kipre, abakie Azam. Kipre hakutakiwa kuondoka Azam.
Sahihi.
Kwa nini Azam wanauza mchezaji yani? Wako kwenye klabu bingwa ya Afrika. Azam wana mashabiki sasa hivi, viongozi watambue yani watu wanaumia na Azam. Unapomuuza mchezaji kama Kipre unahitaji pesa, unahitaji nini? Azam unashindwaje wewe yule kumtongoza yule Kipre yani kwamba abaki, una uwezo wote.
Ashazoea na anaweza ashazoea timu.
Maana Azam ndio Azam TV. Azam TV ndio inatoa hela kwa timu zote kwenye ligi Tanzania. Kwa nini Azam isiwe na Kipre Junior? Sasa tatizo kubwa nimeliona yani Kipre Junior alikuwa ni mtu ambaye akipewa mpira sasa anasababisha urahisi hata kwa kina Feitoto kufunga. Sasa hivi naona yule Sila na nani ndo anatakiwa yani kama waibebe timu peke yao. Sio kitu sahihi yani. Azam walitakiwa yani kwanza wasajili mtu kama Kipre Junior mwingine. Ndio wangeweza kuna. Sasa nilivyoona vile anapigwa 4. Kiukweli yani mwaka huu ngumu kuistopisha Yanga. Kama Azam anapigwa 4 vile.
Yanga kwenye ligi manake ni ngumu kwa namna ambayo ukitazama Simba na Azam.
Na usiangalie kwenye ligi tu, hata kwenye klabu bingwa ni ngumu.
Kwa Yanga hamna wanamkamatia nusu
Hadi klabu bingwa watafanya vizuri kwa jinsi wameangalia wachezaji walioongeza. Yaani watu wana wachezaji, alafu wameongezea. Wakati wewe unamwacha Kipre Junior, mwenzako huyu huko nani Aziz Ki katakiwa na timu kibao lakini kamzuia. Yanga anawezaje kumzuia Aziz Ki? Yani Azam tunashindwa kumzuia Kipre Junior.
Inakuchanganya sana mzozo.
Vipi jamaa mascout mnakubali vipi yani? Mtampata wapi Kipre Junior yani kwa sasa hivi? Watu wana kiu ujue na kombe la kimataifa pale Azam. Azam ujue ikifanya vizuri kwenye klabu bingwa itashangiliwa na timu zote za Tanzania. Kagera Sugar, sijui nani, Simba, Yanga. Kwa hizo timu hazina uadui na Azam. Na Azam ndio washabahatika kupata hiyo nafasi. Mashabiki wa Simba wote yani Azam kufanya vizuri watakuwa nao. Hata Yanga wataisupport, hawatakuwa sana na ugomvi na Azam yani.
Sahihi.
Kwa hiyo Azam yani viongozi wa Azam usajili haujaisha huo. Wakiangalia hicho kitu unajua yani. Mashabiki wanahitaji furaha, mashabiki wanahitaji Azam ifike mbali kwenye mashindano ya kimataifa. Miaka yote wameishia hatua za mwanzo. Sio haki yake kwa uwekezaji uliokuwepo Azam. Kwa hiyo Yanga watafika mbali kutokana na kikosi chao sikishakuwa na uzoefu. Wanajiamini wale sasa hivi, si ndio? Na watu walioongeza vile vile ni hatari. Ule fullback aliyeletwa ni hatari, unajua ule ni hatari.
Shadrack Boka
Lazima uangalie mpira, mtu fullback anaokoa, angalia anavyoshambulia, angalia speed yake. Speed, mimi nazungumzia speed.
Wanamuita Mbuni sasa hivi.
Sasa ile speed kwenye klabu bingwa Afrika, yani hiyo Yanga atafanya vizuri. Speed kubwa ile.
Uelewano. Angalia goli ile labda walofungwa nani, nadhani Simba lile. Angalia jinsi watu walivyopiga pasi zile na jinsi watu walivyoingia, watu wamepitia ndani, unajua lile goli. Ogopa sana timu, ogopa sana timu, yani watu mnajikusanya ndani, watu wanaona sasa watu hapa tumepiga cross tumeferi kupitia pembeni, si ndio?
Umesema hapo tunataka tupite hapo hapo.
Ukiona timu ina uwezo ya watu wanapita ndani, wanapigana pasi 1 2, wanapita ndani hadi mtu wa mwisho anapita. Unajua hiyo timu ya heshimu, ina maana combination yao ni hatari. Uelewano ni mkubwa sana Yanga. Ukimwangalia huko nje Mkude ana hamu, Sure Boy ana hamu, watu wote wana hamu, Chama huko naye ana hamu. Lazima tuangalie yani wenzetu, yani kikosi nje, yani ukikiangalia kinatisha.
Mnyama anaongeza mnyama katoka pre-season anaongeza striker sasa hivi inasemekana bwana kuna striker mpya wanamshusha anaitwa Ateba Mkameruni huyo.
Najua Simba anatapatapa. Simba wewe unataka vipi striker ghafla afunge wakati una uelewano? Striker anayecheza mgeni.
Mukwala.
Anaitwa Mukwala na ana yule Mutale mgeni yule.
Mukwala Mganda Na Mutale yule winga yule.
Mgeni yule.
Mgeni.
Mwingine pale mbele
Jean Charles Ahoua.
Mgeni yule.
Namba 10.
Mgeni yule. Si ndio? Na labda
Namba 8 Debora Fernandez Mavambo.
mgeni huyo. Wangapi hao?
Wa 4.
Sio watano hao.
Watano.
Nadhani wachezaji watano.
Wachezaji wengi wa Simba ni wageni.
Sasa unategemea unataka mafanikio ya haraka tu bila kocha kukaa na timu, watu kutrain mazoezini ili kutafuta njia za mipira. Wanachokosea Simba sasa ni washasema sisi sasa tuache wachezaji tuanze upya. Unapotaka kuanza upya unataka siku ya kwanza tu ufanikiwe.
Kwa sababu striker amesema hamna kitu, ni mechi mbili tu ambazo tumemuona.
Huwezi kusema striker hamna kitu.
Sasa hapo kosa ni la nani?
Kosa ni uelewano. Ukiangalia hata yule munani yule Mzambia Mutale.
Yani kosa achana na hii timu si mpya ndio inajijenga.
Kosa naloliangalia.
Kwa maana kusajiliwa kwa striker mpya shida ni nini? Sasa uongozi, mashabiki ku pressurize ama shida iko wapi?
Wangetaka mashabiki wana pressurize viongozi hawana nani kwa ajili hawajasema mchezaji huyo aliosajiliwa mbovu, mashabiki. Hawajasema Mutale mbovu. Wanahisi labda Mukwala kwa nini afunge kwa ajili wana hamu ya kupata goli la haraka. Kama yule Mukwala angefunga goli tu asingejadili kuhusu nani yani kuhusu striker mpya.
Striker mpya.
Lakini sasa wanasahau kwamba Fred alikuwepo tayari ana magoli. Fred kacheza, hajacheza, kaingia na Yanga, mipira yake yote mitatu alogusa ni hatari Fred. Yote kageukia mbele na ndio ule mpira mwingine ule ndio ile penalty. Fred kaenda juu na watu watatu kaenda kaudondosha hivi, ndio ile mtu kacheza alafu sijui Baka au nani ile ilikuwa penalty. Unajua ile mechi ya Simba na Yanga ni Yanga walinyimwa penalty na Simba walinyimwa penalty, yani vitu kama hivyo.
Penalty.
Mechi iko nani tu open.
Bwana tupo na Eli Mzozo bwana, moja kati ya watu mimi nawakubali sana. Mzozo bwana, watu wengi, wachezaji wengi ambao tunawaona ulikuwa nao wamefanya maendeleo. Mimi nimefika hapa. Kitu ambacho kwanza nakupongeza sana. Watu wanaweza kukuchukulia tofauti sana ambavyo sisi tulikuwa nasikiaga huko zamani, Eli Mzozo mtata muone. Lakini wachezaji wote wakina Boban huko na mijengo mitatu hapo, Boban mijengo mitatu huku kwako, wakina Juma Nyoso, wakina nani Ledondo, Maundi, wote ni wachezaji ambao wamewasaidia. Shabalala ni wachezaji ambao wamewasaidia bwana, hela zenu hapa tununue viwanja nini nini. Kitu gani ambacho
Na viwanja nakumbuka nani Machupa na nani ale na Boban laki sita sita. Nyoso kiwanja chake cha kwanza kilikuwa milioni 3, Redondo milioni 5. Redondo milioni 5, Maundi milioni 6. Wengi walikuwa milioni 6, lakini kiwanja huko sasa hivi hadi milioni 20, 30.
Kiwanja tu.
Kiwanja upati hapa. Kwa maeneo yetu hapa Msakuzi, wewe mwenyewe umeona Msakuzi Ushuani.
Ushuani watu wamejenga mamijengo kwa.
Wamejenga yani nyumba zimejificha huko yani mageti nini hapa.
Ndio. Kitu gani ambacho kilikuwa kinakusukuma kuona mbali? Kwa sababu kuna wachezaji wengi tunaona walikuwa wanacheza na wachezaji ambao wewe hapo umewasaidia hawana pengine hata nyumba. Kitu gani wewe uliona Mzozo na watu wakiamini Mzozo bwana, wakimtazama wanamuona kwenye image tofauti, ukiamini bwana wewe muone msela hata labda anawapotosha.
Yani katika toka niko mdogo kuna vitu nishajifunza. Kwa mfano Leli Morogoro. Mimi nasoma Guru Nyembe, wao wanafanya mazoezi pale na Simkoko. Wale wachache wakachukuliwa pale kina Godwin Aswile kina nani wakaja Simba. Sasa baadaye kina Godwin Aswile si rafiki zetu wale. Hao wachezaji yani pamoja na mpira waliocheza ilibidi sasa yani mtu hata kama kajenga kijumba kupitia bandari sasa akaenda kufanya kazi bandari yani katika maisha mengine uzeeni ndio labda mtu kapanikiwa. Watu wengi wachezaji wanapata shida kina Makumbi Juma. Nani anamkumbuka Makumbi Juma wa Majiji?
Vitu kama hivyo navikumbuka hadi leo ndio anaishi Magomeni. Lakini yani sijaona ule uwekezaji wake kutoka na jina lake kwenye nchi Makumbi Juma Majiji na uwekezaji aliopata. Hawakupata kitu hao wachezaji yani. Wote kina Shua Boy mkubwa kina nani hawakufaidika na mpira yani. Kidogo waliofaidika labda kina Chambua mwisho mwisho hivi, kina nani Mohamed Hussein, Lunyamila amejenga pale Mbezi, watu kama hao yani. Kwa hiyo sasa hivi mpira una pesa, unaona kabisa wale wa zamani wamefeli yani wananyanyaswa. I say mimi niwaambie kitu, kuna wachezaji mlikuwa mnawapenda, naonaga taifa wanasukumwa pale. Mchezaji anazalilishwa, unaweza usiamini kama mchezaji ndio alikuwa vyombo vya habari vyote vya nchi vinamuoji yule mchezaji. Vitu kama hivyo yani wachezaji wananyanyasika sana. Sasa ili usinyanyasike, jenga kwanza maisha ya nyumbani yani. Mchezaji mpira asilimia kubwa wengi waliosoma ni kina Ali Mayai na mimi kidogo nina watoto hapa sasa hivi, mwingine nilimwachisha asicheze ligi kwanza akaenda CBE hivi, mimi na baba yake yule anaitwa Lawrence. Tunaangalia pia ni kwenye nani kwa ajili gani? Mchezaji mpira yani asipotumia vizuri kile kitu anachokipata, mpira ni nani yani ni short career yani. Hatima ya muda mfupi. Miaka 6, 7, 8, 10 kwa Tanzania unazeeshwa, huwezi kucheza tena, unaonekana wanakuambia mzee yani, unajua Tanzania tuna matatizo. Pale pale lazima ile nafasi uitumie. Usipoitumia ndugu yangu yani kuna wachezaji kibao waliocheza mpira hapa pia. Wakati wakina Machupa wakina nani wengine yani tunawaona ni watu wanadhalilika yani roho inakuuma. Kwa hiyo sisi wale wengine tuliwawahi wanaishi maisha mazuri yani familia, watoto wanasoma vizuri. Vitu kama hivyo, wazazi unawaona wanaishi kwenye wale majumba, watu wako wana furaha. Tunaishi kwa furaha yani. Alafu bado tuko wengi tunasaidiana, mwenzako siku akikwama anakusaidia na wewe vile vile ukikwama anakusaidia yani. Tunaishi maisha mazuri sana huko Msakuzi. Mimi nawashauri hata watu wengine labda huko kampani zile, watu wa mpira wale kutoka sehemu moja wanapata pesa, jengeni tu eneo moja ili msaidiane hadi miaka ya mbele mtasaidiana, nguvu yenu ile itawafanyisha ni mnaishi vizuri yani hamtoishi kwa machungu. Wachezaji wengine wachezaji wanaishi kwa machungu sana.
Mnaelewana, mpigani majungu. Sahihi.
Na sasa hivi kuna tabia wachezaji mpira wengi hela zao wanawake wanazipitia yani. Yaani wamekuwa mabwege yani.
Kwa nini sasa wewe wachezaji wako waliwezaje? Mtu kama Boban yani ukimwangalia unajua na mafanikio ambayo yameyapata, watu wanaamini labda Boban ni muuni msela, lakini ukiangalia uwekezaji ambao amefanya mimi sijaamini.
Unajua wewe mchezaji yeye akiwa na akili ndio anaonekana muuni. Unajua wale Boban sio muuni. Boban anadai hela yake. Umecheza Simba miezi 6 hujapata mshahara. Inatokea mechi ya Simba na Yanga mnaenda mnashinda sijui bao 4 ile walishinda. Alafu watu wanachukua milioni 200 ya mgao wanaenda kulipa madeni ya hoteli. Na sisi ndio wachezaji wetu, jamaa mbona Wapeni basi hata mshahara, unaomba mtu.
Wanavuja jasho.
Watu wamevuja jasho, wewe unaenda kulipa madeni ya hoteli. Si tunajuaje yani ile plate ya wali unavyosema 15,000 labda ilikuwa 10,000 huko patana 15,000. Mchezaji mpe mshahara. Watu washajua timu sasa hivi hali mbaya, mishahara imetokea milioni 200, wape watu mishahara. Ndio sababu ya Boban alivyofika Mbezi na Nyoso walishuka kwenye basi la Simba unajua.
Wanaenda wapi hiyo?
Mishahara.
Yaani wanaelekea wapi?
Walikuwa wanaelekea Tanga kwenye mechi.
Wakasema sisi tunashuka Mbezi.
Bwana tupeni basi hata hela tu nani, watu hawataki viongozi wajanja wengine, viongozi wajanja wajanja. Unajua mkumbuke yani viongozi wa sasa hivi hao wanavyoendesha mpira, wanavyoendesha kisasa hivi pesa zipo. Hawataki na Boban wasingeonekana gawauni. Hebu Simba wakumbuke Boban kawafanyia mambo mangapi. Hivi unajua pengo la Boban aliziba nani Simba?
Aliziba nani?
Ndio huyu sasa hivi wanamtukana. Kama wanavyomtukana Boban sasa mtovu wa nidhamu sasa hivi wanamtukana pia. Lakini wamesahau Simba lile pengo. Toka anaondoka Boban hamna mtu aliziba pengo la Boban zaidi ya Chama kuja Simba. Mtu ambaye anauchukua mpira muda wote akigeuka nalo linakuwa goli yani.
Moshi Boban.
Kwa mtu yoyote. Huyo mtu ndio Chama. Sasa nikiangalia Simba na sijaona nani wamemsajili kuziba pengo la Chama.
Hauoni?
Sioni.
Kwa unaona wanarudi kule kule.
Kule kule yani. Kwa ajili nani namba 10 ambaye anachukua mipira anailainisha ili iende nani? Unajua Chama hakuwa na matatizo na Simba. Chama aliwekwa sana nje Simba kwa kuona Ntibanzoki ndio anaweza kaisaidia sana Simba kuliko Chama. Lakini ukiangalia mpira wa Chama na Ntibanzoki za kitaalamu, mimi nitamweka Chama namba 10. Chama ni mtu mpira kwake unapita tu kama Boban. Kama ukuta ali pap pap.
Pap pap sehemu yako akienda hivyo jua goli, akidrive goli Chama. Atamchukua mtu goli yani. Lakini mara nyingi mpira utafika kwa wakati yani. Tatizo la Simba sasa hivi hata Mutale haachii mpira haraka, haufiki mpira kwa wakati. Kwa hiyo Simba Tatizo kubwa.
Hilo ni tatizo hilo. Unachelewesha mipango ya watu.
Kimbia bila mpira. Kimbia na mpira, achia pale. Yule wa pale anampa pale, wewe kimbia bila mpira, afu mwishoni watengeneze kule mazoezini, sasa mwishoni sasa anapewa nane? Mutale. Mutale akiukontrol mpira anatakiwa kashaingia kwenye nini?
Kwenye box.
Haiwezekani wewe huko yani uko mstari wa nyuma wa katikati, Mutale unaanza kupiga chenga yani. Kwenye uwanja mkubwa kama wa Taifa.
Hata Messi anatoa.
Pale uwanja wa Taifa unajua hata akija Mspain anaweza akafungwa asipoangalia. Sasa unaona Simba na nani wale 4-3. Nani wamekuja hapa ni Yanga na sijui vitu kama hivyo yani. Uwanja ule ni mkubwa, huwezi kuung'ang'ania mpira. Uwanja wa Taifa ule mpya wenyewe wanaojulia kina Boban. Mpira ndio unaenda kabla yako yani. Alafu wewe unafuatia yani wakati mpira tayari ushafanyaje? Ushaenda.
Alafu kuna ile moja ulinipa ukaniambia bwana Boban watu wanaamini sana ni mzee. Yani unajua ile sasa ndio ile Tanzania bado tumemwona muda mrefu, lakini kuna wachezaji wazee kuliko Boban ambao Boban hajaanza kucheza anawatazama.
Yeye mwenyewe anajua Boban kama yule pale mkubwa, lakini haambii mkubwa, mimi ndo naambiwa mkubwa. Boban mmemsahau huyu Boban jamani. Anacheza mpira mdogo yani anagombaniwa tayari yani. Coastal Union anagombaniwa kwenda Simba na Yanga, mdogo Boban. Boban kacheza Simba tu yani toka yuko mdogo. Watu wakamchoka yani na watu wakamsifu.
Boban hajawahi kucheza timu nyingine yani.
Alienda Sweden.
Ukiacha Sweden ile. Hapa Bongo yani ile. Wakati yuko mdogo mpaka tunamjua sasa ile Boban.
Si alicheza Coastal Union au umesahau? Alicheza na Coastal Union pia kule. Ndio baada ya Coastal Union kufanya vizuri ni huku Simba Yanga wakamhitaji wakamchukua Simba. Baada ya kumchukua Simba Boban sikacheza mechi. Hivi yani Simba wamesahau kama alimfunga Yanga goli nyingi, Boban alikuwepo. Yani mpira wa Tanzania tatizo yani vichwa vile vya mashabiki vile ni vichwa yani vinasahau sana mambo ya Watanzania.
12 Yanga tano.
Ukimuuliza mtu habari za Mafisango hadi leo mwingine anakumbuka Mafisango alipiga chenga ipi anakumbuka. Marehemu yani Mungu amrehemu. Lakini Boban alifanya nini watu hawajui. Kwa ajili gani yani? Boban huyo huyo anafunga goli afu anashangilia Mafisango, watu wanajua Mafisango kafunga. Kumbe goli kafunga Boban. Alafu Boban kaelekea huko ya shangilii, yani hataki sifa, kimbilii mbele ya kamera. Katika maisha ya mpira wachezaji wengi wanajua yani hamna mtu ameonewa kwenye maisha ya mpira kama Boban. Mchezaji mtaalamu ndio mchezaji anapendwa Msakuzi nzima. Labda nikwambie hivyo tu nani, Boban ndo anapendwa Msakuzi.
Naelewa, na mimi ndo ananifanya nipende mpira.
Kuanzia na wazee, kina mama, kwenye misiba, kwenye nini, mtu yoyote ukiwaambia watu Boban ni mtovu wa nidhamu hakuelewi. Sasa mtu kwenye maisha ya nyumbani si ndio mtu tabia yako sasa ndio inaonekana.
Ndio.
Vipi hawa watu ulipopita mara moja wanasema mtovu wa nidhamu, dhuluma. Wachezaji mnawadhulumu, Boban hawezi kuvumilia umdhulumu yani.
Haruna Moshi bwana akaenda Ulaya kule nini Sweden akashindwa bwana, alikuwa vitu vyake hapati watu, ndio maana ameshindwa kuvumilia amerudi.
Anajibu. Hatupendaki kuongelea swala hilo kwa jua walijui, lakini Haruna Moshi kuna mkataba ulifanyika wa ujanja. Haruna Moshi alipelekwa na Waziri Ndumbaro kwa nia safi kabisa. Na mimi nakwambia Ndumbaro ni Mwenyezi Mungu yani amsaidie zaidi.
Damas Ndumbaro.
Waziri mimi namkubali sana yule jamaa. Ndio alimpeleka Kaniki na nani kule kupitia marehemu Nyupi. Lakini yeye alivyowapeleka kule hakuingia nao mikataba yoyote yani. Kwamba labda nawapeleka huku nitawadai labda au nini, nikamwambia chezeni kule, mkifanikiwa nyinyi mtaniangalia tu, mtanirudishia nauli yangu, lakini mimi nataka Ndumbaro huyu, Damas Ndumbaro.
ni mcheze.
Waziri wa michezo sahihi kabisa. Hebu angalia kabla hajawa waziri, mimi nakuhadisia tukio lake walilofanya kwa Kaniki na nani. Sasa kwenda pale wale yule mtu wa Mtanzania kwa na channel ile kuna wakala ndio yupo pale. Sasa walivyoenda pale wakaingia mikataba ya ujanja yani.
Mtukati sasa.
Mtukati wale. Pesa ya Haruna inayoingia kwenye nani yake yani. Akilipia umeme, sio akilipia nini, akilipia nini yani anabaki labda na kama na milioni tu. Lakini pesa yake inayoingia itakiwa tena baki tena milioni 7 hivi au 8 au 10.
Yani tuchukulie mfano labda kama 30 anaingiza.
Alikuwa faidiki yani kwa kifupi.
Yani tuchukulie kama labda analipwa 30 kwa mfano. Kwa hiyo maana yake ile hela anayopewa yeye hata kinini labda kalipia luku na nini inabaki milioni.
Yani 15 watu kwanza wanaiteka yani. Pamoja na kodi kodi nini afu ina 15 watu wanaiteka yani nani Boban anabaki labda na milioni 13. Labda ukilipia hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi umelipia anajikuta yeye kabaki na milioni na laki tano. Milioni na laki tano huku watu wanahitaji maisha huku.
Nyumbani wazazi, ndugu, nani nani, mtu anajikutana kitu akiingilia mshahara wake mkubwa. Boban alikuwa panga panguani, ndio yule Boban akaanza pale juu akawa akuwa sawa kiakili. Sasa uwanjani anafanya vizuri, lakini mazoezini akaanza akuwa sawa kiakili, anaona mbona maisha yanakuwa magumu badala ya rahisi, afu mbona mimi pesa napata. Kwa hiyo mwisho wa siku ndio wale wazungu wakagundua kumbe huyu hela zake hiyo zingine zile anachukua wakala hizi hela nyingi. Hata wao unajua wakaona da kweli hii sio sawa. Kwa hiyo Boban alirudi kwa ajili kuna mtu alikuwa anamnyonya. Kumbuka Boban kaenda tayari umri ndio unaenda sasa. Anahitaji tena pesa, sio tena anahitaji nani. Kweli atavumilia pale ili na kweli Boban, mbona timu nyingi za Premier League zilikuwa zinamtaka timu kubwa. Lakini akaona ngoja nirudi tu yani kwa ajili hapa niko kwenye mikataba kandamizaji. Lakini hata Ndumbaro hajuagi Boban kwa nini karudi, maskini ya Mungu.
Lakini labda leo ndo atasikia hapa waziri wa michezo Damas Ndumbaro kuhusiana na kijana wake bwana Haruna Moshi Boban.
Hajuagi, sasa unajua Boban haongei yani unajua. Hajuagi yani, lakini kiukweli Boban anamshukuru, Boban Kaniki wanamshukuru sana Damas Ndumbaro.